Ashokile kaya. Atemo kuza kutolewa kuno. Atemo kuza kutolewa kuno. Ashokile kaya, ashokile kaya. Ashokile kaya, ashokile kaya. Ashokile kaya ng'wenoyo mkono kwa hano.
Achia maisha yake. Hapa hakuna roho itajificha. Achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia maisha yake. Ninakuvuruga kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Kwa jina la Yesu ninapeleka moto juu yako, napeleka moto juu yako.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Inua mikono yako tena mbele za Bwana. Sema Bwana Yesu, sema tena Bwana Yesu, nauleta moyo wangu na nafsi yangu na maisha yangu mbele yako. Naomba rehema, naomba neema yako, niangazie Bwana nuru ya uso wako katika maisha yangu. Bwana Yesu, ukaniinue na kunibariki kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Fungua katika kitabu cha Marko sura ya 6. Marko sura ya 6 mstari wa 17 mpaka 22. Nguvu ya wakati. Biblia inasema, kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kumwoa mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohana, akimjua kuwa ni mtu wa haki mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza akafadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Biblia inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Uandike na maandiko haya yatakusaidia kufuatilia ujumbe huu. Mwanzo sura ya 15, huenda tukayasoma huko mbele. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13 mpaka 16, na Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 17 mpaka mstari wa 29. Kumbuka ujumbe unasema nguvu ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako niombe. Bwana Yesu, wewe ni Mungu ulio mwaminifu. Tuko hapa tuyasikie yaliyotoka kwako. Sema na mioyo yetu, sema na kila mmoja wetu juu ya majira na wakati wa maisha yetu, ili Bwana tukaweze kufanikiwa.
Asante Mungu, maana umekusudia mema katika maisha yetu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Mimi ni mhubiri, si mwalimu sana, lakini utajitahidi kufuatilia ujumbe na kushika yale maandiko. Ndio maana tunasema tunahimizana mara kwa mara juu ya kusoma Biblia. Haleluya. Maisha ya mwanadamu yamegawanyika katika wakati au majira ya aina tatu. Kuna majira au wakati wa namna tatu katika maisha ya mtu anayeishi hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwambia tu hicho kipande, alafu tutaenda kuendelea na ule ujumbe ambao Bwana anataka tusikie leo. Maisha yako yamegawanyika katika maeneo matatu au katika nyakati tatu. Wakati wa kwanza tunasema ni maisha ya mtu na Mungu. Kuna wakati wa maisha ya mtu na Mungu. Wakati wa pili ni wakati wa maisha ya mtu peke yake. Maisha yako wewe ukiwa peke yako. Na wakati wa tatu ni wakati wa maisha ya mtu katika mikono ya adui zake, au tunasema wakati wa mtu na shetani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu anapita katika nyakati hizo tatu, na mimi nitakwambia kwa haraka haraka tu ili uweze kujua namna ambavyo nyakati hizo zimegawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukachukulia mifano kwa watu wachache ambao watakusaidia kuona hicho ambacho ninakuambia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja Yusufu akiwa ni mtumishi wa Mungu na ameota ndoto njema za baraka katika maisha yake, alipita katika nyakati hizo tatu. Haleluya! Alipita katika nyakati hizo tatu. Kabla hajaanza kupita katika nyakati zile, Bwana alimpa maono ya kwamba Mungu ana wakati ambao atatembea naye. Alimpa maono katika ndoto ya kwamba kuna wakati ambapo mimi Mungu nitajidhihirisha katika maisha yako na wewe utakuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo yeye alishika yale maono, akashika zile ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza safari yake ya maisha na imani. Wakati mmoja alikuwa kwenye mikono ya Ibilisi na shetani akapanga kumuua. Aliwatumia ndugu zake wakawaza kumuua. Yeye alikuwa na nia njema ya kwenda kuwaangalia wape chakula, lakini wao walipomuona wakasema, muone yule bwana wa ndoto anakuja, na tumuue tumtupe katika birika mojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule ulikuwa ni wakati mbaya sana katika maisha yake. Ulikuwa ni wakati ambao alikuwa kwenye mikono ya watesi na adui zake. Baada ya wao kubishana juu ya jambo hilo, hatimaye walimuuza kwa Waishmaeli waliokuwa wanasafiri wafanya biashara, akaenda Misri. Wale Waishmaeli wakamuuza katika nyumba ya Potifa, akakaa hapo kama mtumwa. Wakati huo uliisha akiwa gerezani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi ambacho alikuwa na vita vikubwa sana, alikuwa na vita vikubwa sana ambavyo wakati anaota ndoto havikuwepo hivyo vita. Haleluya! Wakati anaota ndoto ilikuwa ni wakati tu wa maisha yake mwenyewe. Shetani hakuwa anahusika na pambano maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hakuwa anapigana naye, wala udhihirisho wa nguvu ya Mungu Kuwepo wakati huu. Alichunga wanyama, alikaa na baba yake, alitembelea ndugu zake, alifanya kila kitu. Lakini ghafla wakati ukabadilika. Sema wakati ukabadilika. Biblia inasema alipoona maono, alipopata ndoto za mapenzi ya Mungu katika maisha yake, shetani akaingilia kati, akawaza kuangamiza maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Akapita katika wakati huo, na mwisho ukaja wakati wake na Mungu. Haleluya. Mwisho ukaja wakati wake na Mungu. Mungu akamtoa gerezani akamweka kwenye nyumba, kwenye kiti cha Farao. Bwana Yesu asifiwe. Akawa waziri mkuu. Huo ndio unaitwa wakati wa Mungu katika maisha yake, ambayo Mungu alitenda mambo makubwa katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu ana nyakati hizo tatu. Haleluya. Wakati mmoja Yesu alipozaliwa, alilelewa, akakaa, akafundishwa, akakaa, akafuata maisha yake ya kiroho. Ikafika wakati ambao ni wakati wa shetani katika maisha yake. Ule wakati wa mwanzo ulikuwa ni wakati wake na Mungu, akamtumikia Mungu, akaponya wagonjwa, akafanya miujiza mingi. Lakini wakati ukabadilika. Yesu anawaambia wale waliokuja kumkamata, je, mmekuja kunikamata wenye panga na marungu kama mnyang'anyi? Sikuwa pamoja na ninyi hekaluni kila wakati na kila saa, hamkunikamata, lakini huu ndio wakati wenu. Yesu anasema huu ndio wakati wenu na saa na wakati wa ulimwengu wa giza. Anawaambia wale waliokuja kumshika, anawaeleza sababu ni kwa nini wanamshika. Ni kwa sababu majira imebadilika. Haleluya. Wakati mmoja alinena katikati yao, wakajaribu kumshika wakashindwa. Biblia inasema maana wakati wake ulikuwa bado. Kwa hiyo kama kuna mtu anajaribu kukushika wakati ukiwa bado, hawezi kufanikiwa. Hawezi kufanikiwa. Atafanya kila anachoweza kufanya, lakini hatafanikiwa kukushika, maana wakati wako wa kuwa mikononi mwao haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alikuwa na wakati wake na Mungu. Haleluya. Baada ya safari yake kuisha, akasema ninaenda kwa Baba na mimi nitakaa pamoja na Baba hata milele na milele. Huo ulikuwa ni wakati wake watatu, na maisha yako yanapita katika majira hizo na katika nyakati hizo, kila wakati usisahau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati una nguvu, na nitakwambia kwa nini. Majira ya mtu ina nguvu. Haleluya. Yaani ikifika wakati wa wewe kuinuka, ikifika majira ya Bwana kuyainua maisha yako, hata wafalme wangepinga, haitawezekana. Hata wenye mamlaka wangekataa, haitawezekana. Hata waganga wote wangehama kuzimu wakaja duniani, haitawezekana. Ikifika majira ya kuinuliwa kwako, haleluya, haleluya. Ikifika majira ya kuinuliwa kwako, kila jambo lililoumbwa na Mungu linahusika. Haleluya. Kila ambacho Mungu alikifanya kinahusika katika wakati huu. Wananielewa? Wananielewa? Majira yako ya kuinuka yakifika, mbingu zitakubariki, jua litakubariki, nyota zitakubariki, ardhi itanena mema juu ya maisha yako. Kila mwanadamu anayekupenda na anayekuchukia atakubariki. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati unageuza mambo yote yaliyoumbwa na Mungu ya kuangalie wewe. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema wakati ule ulipofika wana wa Israeli watoke katika nchi ya Misri, hakuna namna ambayo Farao angeweza kuzuia. Hakuna, hakuna, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kila kilichoambiwa kwa habari ya wana wa Israeli kilisikia, ikiwa ni chura, vyura walisikia. Haleluya. Maji.
Ya mto wa Naili yalisikia. Haleluya, haleluya. Chawa walisikia. Haleluya. Hata giza lilisikia. Haleluya. Kila kilichoambiwa habari hiyo kilisikia. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati wako ukifika, hata mlozi au mti uliokauka utazaa matunda, utatoa malozi. Haleluya. Sikiliza nikwambie, ikifika majira ya kuinuliwa kwako, hakuna atakayekataa. Haleluya. Hakuna atakayebisha. Haleluya. Hata wachawi watapiga saluti. Glory to God. Haleluya, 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 haleluya. Majira ya Bwana ikifika juu ya maisha yako, hakuna mganga, uganga wa kawaida unakataa. Haleluya. Siku moja nabii mmoja aliajiriwa awalaani Israeli. Kila aliposimama ili alaani ilikataa. Biblia inasema hakuna uganga juu ya Yakobo wala hakuna uchawi katika Israeli. Haleluya. Na yule mganga alisema, nitamlaanije mtu ambaye Bwana hakumlaani? Haleluya.